Kutazama ndoto za vijana wengi ambao wanajipambania wenyewe na maisha yao, na of course leo nipo katika kijiwe hiki cha vijana baadhi ambao wanajipambania kupitia biashara ya kusafirisha abiria, nazungumzia biashara ya bodaboda. Sasa niko na vijana hapa takriban kama wawili watatu ambao wao hii ndio biashara yao kubwa ambayo inawaingizia kipato. Hivyo basi wana mengi ya kuzungumza hapa kupitia Squeeze Media. Mambo vipi brother?
Ah, fresh baba.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Riziki Madenge.
Kwa jina unaitwa Riziki Malenge.
Riziki Madenge. Madenge, Madenge.
Madenge.
Yeah.
Wewe ni mkazi wa hili eneo la Kalengakero, si ndio?
Yes.
Una muda gani, yani umezaliwa hapa au?
Ndio hapa ndio nyumbani yani.
Lakini pia hii biashara ya bodaboda ambayo unaifanya wewe sasa hivi una muda gani?
Na miaka kama mitatu minne hivi.
Miaka mitatu minne. Basi wewe ni mkongwe sasa. So maana so yule wa kuungaunga ni mkongwe.
Yeah. Yeah.
Vipi biashara ya bodaboda ina changamoto gani hii biashara ya bodaboda hasa kwa vijana kama nyinyi ambao mnafanya hii biashara?
Biashara ina changamoto moja kwamba ni masika nani kiangazi kuanzia mwezi wa saba wa sita ndio watu wanajipatia kipato hapo, ila kuanzia mwezi wa 12 sio masika, no, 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 nimekosea kidogo.
Rekebisha tu usijali, ni kuanzia tuseme ni kuanzia mwezi wa sita mpaka
Mwezi wa sita wa saba hapo ndio vijana wanajipatia kipato, ila kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza wa pili kidogo inakuwa changamoto.
Changamoto inakuwa ni nini hasa?
Changamoto pale yani kuanzia masika, yani vijana wanakosa ajira, yani maji yanakuwa yamejaa nini, changamoto barabara nini, kwa hiyo pale inakuwa hakuna kipato chochote.
Sasa hawa kwa mfano kama wewe, hii bodaboda ni ya kwako au ni ya bosi?
Ah, hii bodaboda ni ya bosi.
Sasa kwa kipindi cha masika huwa maugomvi haya yanatokea sana kati ya bosi na mfanyakazi.
Kwa sababu marejesho yanakuwa hakuna.
Ah, huwa mnachukua pikipiki za mkataba, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Manake mnafanya marejesho.
Yeah.
Lakini sasa kwa serikali ambao wanakusikiliza sasa hivi, manake umezungumzia habari ya kusema kwamba ikifika mwezi wa kwanza na kuendelea huko mbele kazi huwa zinasimama kutokana na adha ya nini?
Masika.
Sasa hivi tunataka tumpelekea ambayo wewe unayazungumza hapa.
Yaani mimi naomba kwamba kama mbunge saizi yani atuwezeshe vijana, yaani kama kuna kuwa na mikopo au nini atuwezeshe, yani kwenye kukopa nani pikipiki nini, ili tuwe na ajira yani.
Asante sana. Kwa majina umesema unaitwa?
Naitwa Riziki Madenge.
Tukija hapa maeneo ya hapa panaitwaje hapa?
Hapa kunaitwa hapa ni mapokezi, yani center Mbilinyi yani.
Mapokezi. Ambayo ni kwenye kona kati ya Kalengakero.
Ya mtakuja na Kalengakero.
Aha, asante sana.
Ya.
Alana brother, mambo vipi?
Ah, kama kawa nakuaje mama?
Shwari eh?
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa MC Mekimili Langston Shola.
MC
Mekimili Langston Shola.
Wewe unafanya biashara gani?
Ah, mi hapa ni mkulima lakini pia ni bodaboda.
Tukianzia kwenye ukulima sasa.
Yeah.
Kipi ambacho unakiona kinakuwa ni changamoto sana kukwamisha masuala ya kilimo, lakini pia na kufanya unashindwa kupata mazao mazuri, lakini pia serikali wanakusikia watu wanaohusika na masuala ya mazao, ukianzia hawa watu wa mashamba mashamba?
Ah, issue kwenye kilimo nadhani changamoto kubwa imekuwa kwenye vifaa vya kilimo, yani hususan madawa, mbolea kidogo viko juu, alafu mwisho wa siku kwamba mtu unakuta unavuna mpunga au unavuna mahindi kuja kuuza bei za chini kabisa. Kwa hiyo ndio issue ambayo inatukosti sana sisi wakulima.
Kwa hiyo imekuwa ni nini hasa?
Yaani changamoto nadhani ni kwenye vitu vya kilimo na hususan ila ni mbolea, madawa yanakuwa yako juu kinoma. Alafu mwisho wa siku mtu unavuna unakuja kuuza mazao bei ya chini kuliko vifaa ulivyonunua. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa sisi wakulima tunapata shida kwenye issue hiyo yani.
Kwa kama serikali unaiomba kitu gani kwako wewe hasa mkulima?
Ah, serikali mimi naomba tu kwamba iweze kubageni, yani iweze kuweka sawa kati ya mbolea na madawa, lakini pia hata tunavyokuwa tumevuna mazao hususan watu huku sisi bonde la Mlimba ya tunalima sana mpunga, umeona? Kwa yani mpunga kidogo na wenyewe waweze kupandisha zile miche tunavyokuwa nakoboa tu wapandishe bei, kwa sababu saizi kwa mfano kama saizi tumetumia gharama kubwa sana kwenye ekari moja, yani asilimia kubwa ukipiga hesabu leo umetumia labda 700,000, sawa, 700,000 kuja kuvuna labda viroba 10, ukija kukoboa kwa bei za saizi Mchele hauna bei, shilingi 1500, yani super huo. Lakini ukitoka tu kawaida kidogo basi 1000. Mwisho siku ukuta katika hizo roba hizo 10 unakuja kuvuna unaweza kupata 700,000 ile ile. Kwa hiyo sasa ni hamna kitu, ni kama vile umetunza hela sehemu ambayo haitunziki yani.
Na hapo hapo bado umekodi shamba, si ndio?
Bado umekodi shamba hapo. Ndio nakwambia yani ni issue, yani ni issue.
Sasa kwa muonekano huo moja kwa moja kwamba kilimo kinaweza kukulipa, lakini kupitia serikali kama itakupunguzia vitu baadhi ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kwenye mazao yako ya kuanza kulima mwanzoni, zile hatua za mwanzo, wakakushushia bei ya mbolea na madawa yale, si ndio maanake?
Ya, inaweza kunilipa kwenye kilimo.
Sasa kwa mfano mtu sasa anataka kuja Mlimba kuwekeza swala la kilimo, ambaye sasa hivi anakusikia, lipi una la kumwambia sasa?
La kumwambia kwenye issue ya kilimo, mimi nadhani ajipange tu, kama toka huko kuja kujiwekeza atakiwa ajipange, hususan kwenye hivyo vifaa ambavyo nimekuelekeza ni mambo ya pembejeo, kwamba ajipange. Akishakuwa amejipanga mambo yanakuwa fresh, analima poa.
Mfano ekari moja umelima ekari moja unaweza kuvuna roba ngapi?
Inategemeana na ekari yenyewe umeipata sehemu gani, kwa sababu ardhi ya kwetu Mlimba kuna sehemu ambayo iko juu, lakini nyingine iko kwenye maji, ushaelewa? Yaani mashamba ya bondeni na mashamba ya juu. Kwa hiyo inategemeana shamba kalipata sehemu gani, ila kama amepata shamba ambalo liko vizuri, aweza kwa ekari moja kama amelima tu kabisa vizuri na kulihudumia safi kwa wakati, aweza akatoa hata roba 15, yani 15 20 kawaida.
Wewe unalima roba ngapi? Unalima eka ngapi?
Kwa mimi kwa sababu ni mkulima mdogo mdogo, yani nimejitahidi sana, nimelima sana eka 10 ya.
Bana, hapo mkulima mdogo mdogo eka
Yani ni mkulima mdogo mdogo ambaye najipambania maisha, eka 10 nini fresh.